Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii adhimu kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, mbunge wa kundi la vijana kutoka mkoa wa Mwanza, kwa umahiri wake mkubwa wa kuchapa kazi, ushauri na ubunifu wake wenye tija uliotusaidia sote katika uongozi na usimamizi wa sekta ya mifugo na uvuvi. Na naomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe taarifa fupi kwamba tarehe 11 mwezi wa 5 Mheshimiwa Damas Kamani alijifungua salama mtoto mrembo wa kike kwa jina anaitwa Francine Francisco. Kwa hiyo ninaye naibu waziri pamoja na msaidizi wa naibu waziri. Kwa hiyo nimekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwapongeza Bi Agnes Kisaka Miena, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Fabian Magawa Madele, naibu katibu mkuu mifugo, na Profesa Mohamed Ali Sheikh, naibu katibu mkuu uvuvi, kwa kuwa viongozi mahiri, wabunifu na wanaojituma katika kuziendeleza sekta za mifugo na uvuvi na kwa kuwasimamia watumishi wa wizara nayoiongoza kwa ufanisi. Pia kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru sana watumishi wote wa wizara kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu kikamilifu. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwashukuru wadau wa sekta za mifugo na uvuvi wakiwemo wawekezaji na wafanyabiashara wa pembejeo na mazao ya mifugo na uvuvi, wafugaji, wavuvi, wakuzaji viumbe maji, wachakataji wa mazao ya mifugo na uvuvi, wahifadhi wa mazingira, ikolojia pamoja na wadau wengine katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi nchini. Aidha, mchango wao umeendelea kuchangia katika kutoa ajira, kuimarisha uchumi wa bluu na usalama wa chakula pamoja na lishe. Pia ninapenda kuwashukuru wadau wa maendeleo, taasisi za fedha na mashirika yasiyokuwa ya serikali kwa kuendelea kushirikiana na wizara katika juhudi za serikali za kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi. Salamu za pole. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tukiendelea na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2025/26, wizara ilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa za vifo vya wabunge wenzetu ambao ni Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu na mbunge wa jimbo la Isimani, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho na Mheshimiwa Halima Idd Nassor aliyekuwa mbunge wa viti maalum wafanyakazi. Tunawaombea marehemu wote, Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo ya utangulizi, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 25/26 na mpango na bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu 99 kwa mwaka 2026/27. Hali halisi ya sekta ya mifugo na uvuvi kwa mukhtasari. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya mifugo imeendelea kuwa sekta muhimu katika maendeleo ya wananchi na uchumi wa taifa. Kwa mwaka 2024, sekta ya mifugo ilichangia asilimia 6.2 ya pato la taifa na kukua kwa asilimia 5.0. Aidha, zaidi ya kaya milioni 6.5 zinafanya shughuli za ufugaji hapa nchini. Sekta hii ina mchango mkubwa katika usalama wa chakula, uzalishaji wa malighafi za viwanda, ajira na kuchangia ongezeko la upatikanaji wa fedha za kigeni kupitia mauzo ya mifugo na mazao yake nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 serikali imeendelea kuhamasisha na kusimamia uzalishaji wa mifugo wa aina mbalimbali nchini, hatua iliyochangia kuongezeka kwa idadi na thamani ya mifugo hiyo. Thamani ya jumla ya mifugo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 33.22 mwaka 2024/25 hadi shilingi trilioni 34.33 mwezi Aprili 2026 kwa makundi yote ya mifugo. Ongezeko hilo limechangiwa na kuongezeka kwa idadi ya mifugo katika kipindi cha marejeo. Mathalan, idadi ya ng'ombe imeongezeka kutoka milioni 39.24 hadi milioni 40.57, mbuzi kutoka milioni 28.59 hadi milioni 29.60 na kondoo kutoka milioni 9.66 hadi milioni 9.94, kuku kutoka milioni 108.22 hadi milioni 113.36 na nguruwe wameongezeka kutoka milioni 4.13 hadi milioni 4.36. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 9 hadi wa 10 wa kitabu cha hotuba yangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 Wizara imeendelea kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya mifugo ambapo uzalishaji wa nyama umeongezeka kwa asilimia 4.4 kutoka tani milioni 1.05 zenye thamani ya shilingi trilioni 10.38 mwaka 2024/25 hadi tani milioni 1.1 zenye thamani ya shilingi trilioni 10.84 Aprili 2026. Ongezeko hili limechangiwa na wafugaji kuhamasika kuuza mifugo yao, kutolewa kwa elimu ya uzalishaji wa malisho na vyakula vya mifugo, kuimarika kwa udhibiti wa magonjwa, uboreshaji wa mbali za mifugo na kukua kwa soko la nyama la ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 11 na 12 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2025/26 uzalishaji wa mayai umeongezeka kwa asilimia 10.87 kutoka milioni 7.11 mwaka 2024/25 hadi milioni 7.88 mwaka 2025/26. Ongezeko hilo limechangiwa na kuimarika kwa vituo 28 vya kutotolesha vifaranga vya kuku vilivyopo nchini, mashamba 26 ya kuku wazazi, kuongezeka kwa ufugaji wa kuku wa mayai na hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua ikiwemo udhibiti wa magonjwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mbegu za malisho umeongezeka kwa asilimia 85.05 kutoka tani 222.54 mwaka 2024/25 hadi tani 411.25 mwaka 25/26 kutoka kwenye mashamba ya serikali na binafsi. Aidha, uzalishaji wa malisho umeongezeka kwa asilimia 128.49 kutoka tani 14,185 mwaka 2024/25 hadi tani 32,411.31 mwaka 2025/26. Vile vile usindikaji wa vyakula vya mifugo umeongezeka kutoka tani 720,000 mwaka 2024/25 hadi tani 897,750 mwaka 25/26, sawa na asilimia 56.11 ya lengo la kusindika tani milioni 1.6. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 13 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 Wizara imeendelea kudhibiti magonjwa ya mifugo kwa kuratibu na kutekeleza kampeni kamambe ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa, ambapo hadi Aprili 2026 jumla ya mifugo milioni 50.62 imechanjwa na kutambuliwa, ikiwa na sawa na asilimia 66.2 ya lengo la kuchanja na kutambua mifugo milioni 76.32 kwa mwaka. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 15, wa 14 na 15 wa kitabu cha hotuba. Sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi imeendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa taifa letu, ambapo katika mwaka 2024 sekta hii ilichangia asilimia 1.6 ya pato la taifa na kukua kwa asilimia 2.3. Aidha, sekta ya uvuvi imeendelea kunufaisha Watanzania wapatao milioni 6 katika mnyororo wa thamani, wakiwemo wavuvi 205,556 na wakuzaji viumbe maji 53,992. Vile vile sekta ya uvuvi ni nguzo muhimu katika kuimarisha usalama wa chakula na lishe na inachangia asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Aprili 2026 uzalishaji wa mazao ya uvuvi nchini umeongezeka kwa asilimia 10.02 kufikia tani 659,242.69 zinazojumuisha tani 477,661.93 kutoka uvuvi wa asili na tani 181,580.76 kutoka ukuzaji viumbe maji ikilinganishwa na tani 599,200.33 zinazojumuisha tani 466,956.88 kutoka katika uvuvi wa asili na tani 132,243.45 kutoka ukuzaji viumbe maji zilizozalishwa katika kipindi kama hiki mwaka 2024/25. Vile vile hadi Aprili 2026 tani 37,988.30 za mazao ya uvuvi zenye thamani ya shilingi bilioni 493.16 na samaki wa mapambo 209,772 wenye thamani ya shilingi bilioni 2.46 waliuzwa nje ya nchi na kuingizia taifa mrabaha wa shilingi bilioni 13.42. Aidha, ulaji wa samaki nchini kwa mtu kwa mwaka umeongezeka kwa asilimia 27.8 kutoka kilo 7.9 mwaka 2024-25 hadi kilo 10.1 mwaka 25-26. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 15 hadi wa 16 wa kitabu cha hotuba. Mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2025-2026. Bajeti iliyoidhinishwa kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025-26 Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu 99 iliidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 476.65, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 101.52 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 375.14 ni matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 25-26 wizara ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 101.52 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 47.26 ni mishahara na shilingi bilioni 54.25 ni matumizi mengineyo. Aidha, hadi Aprili 2026 shilingi bilioni 66.04 zimepokelewa sawa na asilimia 65.05 ya bajeti ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 33.51 sawa na asilimia 70.90 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 32.53 sawa na asilimia 59.95 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025-26 Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 375.14 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 227.99 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 147.14 ni fedha za nje. Hadi Aprili 2026 jumla ya shilingi bilioni 120.37 sawa na asilimia 32.08 ya bajeti ya maendeleo zimepokelewa, ambapo shilingi bilioni 95.30 sawa na asilimia 41.80 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 25.07 sawa na asilimia 17.03 ni fedha za nje. Makusanyo ya maduhuli ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025-26 Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 94.11. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 49.90 kilipangwa kukusanywa kupitia sekta ya mifugo na shilingi bilioni 44.20 kupitia sekta ya uvuvi. Kwa makusanyo ya kila mwezi, sekta ya uvuvi ilitarajiwa kukusanya wastani wa shilingi bilioni 3.68 na sekta ya mifugo ilitarajiwa kukusanya wastani wa shilingi bilioni 4.16. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Aprili 30, 2025 wizara imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 66.92 sawa na asilimia 85.3 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 78.42 katika kipindi cha Julai 2025 hadi Aprili 2026. Aidha, katika makusanyo hayo sekta ya mifugo imekusanya shilingi bilioni 34.13 kati ya shilingi bilioni 41.58 ya lengo la miezi 10 sawa na asilimia 82, na sekta ya uvuvi imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 32.79 kati ya shilingi bilioni 36.84 sawa na asilimia 89 ya lengo la miezi 10. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 17 hadi 22 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025-26 wizara imeendelea na hatua za kuunganisha Bodi ya Nyama Tanzania na Bodi ya Maziwa Tanzania ili kuunda bodi itakayosimamia mazao yote ya mifugo. Bodi hiyo itakuwa na jukumu la kuratibu, kuendeleza, kuhamasisha na kusimamia uzalishaji, usindikaji, biashara pamoja na mazao yote ya mifugo. Uundaji wa bodi hiyo uko katika hatua za mwisho za maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inaendelea na mpango wa kuanzisha mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mamlaka itakayoundwa itawezesha usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi na ukuzaji viumbe maji, kuongezeka ufanisi katika uzalishaji wa mazao ya uvuvi, usalama wa chakula, ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta katika pato la taifa. Uundaji wa mamlaka hiyo ya uvuvi upo katika hatua za mwisho za maamuzi. Huduma za uhimilishaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji yaani NIC kimezalisha jumla ya dozi 72,747 za mbegu na kuzisambaza sawa na asilimia 48.50 ya lengo la kuzalisha dozi 150,000. Vile vile Wizara imewajengea uwezo wahimilishaji 60 kutoka katika mamlaka za serikali za mitaa na kuendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia ya uhimilishaji, ambapo hadi Aprili 2026 jumla ya ng'ombe 74,345 wamehimilishwa katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Uzalishaji na usambazaji wa mitamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha mbari za mifugo nchini, serikali inaendelea kuyaimarisha mashamba matano ya kuzalisha mifugo ya Sao Hill lililoko Mufindi, Mabuki lililoko Misungwi, Ngerengere lililoko Morogoro na Ngaramo lililoko Masasi pamoja na Kitulo lililoko Makete yenye jumla ya ng'ombe 7355 ikilinganishwa na ng'ombe 6542 waliokuwepo mwaka 2024-2025. Aidha, katika mwaka 2025-2026 mashamba hayo yamezalisha jumla ya mitamba bora 826 sawa na asilimia 82.6 ya lengo la kuzalisha mitamba 1000, ambapo mitamba 177 imesambazwa kwa wafugaji. Pia mashamba ya watu binafsi manane yamezalisha mitamba bora 3508 na kusambaza mitamba 3021. Serikali itaendelea kuboresha mashamba yake kwa kuyawezesha zaidi kutokana na ongezeko la mahitaji ya wafugaji kuhitaji mitamba bora ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imeingiza jumla ya ng'ombe 5328, mbuzi na kondoo 24,540 na nguruwe 171 wa mbegu kutoka nchi za Kenya, Afrika Kusini, Uganda, Ufaransa na Namibia. Aidha, kwa madhumuni hayo, jumla ya dozi 22,567 za mbegu za ng'ombe na jumla ya dozi 40 za mbegu bora za nguruwe ziliagizwa kutoka nchi za Denmark, Brazil, Ufaransa, Afrika Kusini na Marekani. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 30 hadi 33 wa kitabu cha hotuba. Uzalishaji wa kuku wa nyama na mayai. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kuhamasisha uzalishaji wa kuku ikiwemo uanzishwaji wa mashamba ya kuku wazazi na vitoteleshi, ambapo hadi Aprili 2026 jumla ya mashamba 27 yameanzishwa na kuendelezwa. Hadi Aprili 2026 jumla ya vifaranga vya kuku milioni 83.93 vimezalishwa, kusambazwa na kuuzwa ndani na nje ya nchi. Uwekezaji huo umechangia kupungua kwa uingizaji wa vifaranga vya kuku wazazi kutoka milioni 1.16 mwaka 2024-2025 hadi vifaranga milioni 1.03 mwaka 2025-2026. Aidha, mauzo ya vifaranga kwenda nje ya nchi yameongezeka kutoka vifaranga milioni 1.91 mwaka 2024-2025 hadi vifaranga milioni 5.75 mwaka 25-26. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 32 hadi 34 wa kitabu cha hotuba. Biashara ya mifugo na mazao yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Bodi ya Nyama Tanzania imeendelea kuratibu na kusimamia mauzo ya nyama kwenda nje ya nchi. Hadi Aprili 26, jumla ya tani 12,763.77 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 54.65 zimeuzwa nje ya nchi ikilinganishwa na tani 9,913.61 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 40.37 zilizouzwa kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 22.3. Mafanikio haya yamefikiwa kupitia hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayoendelea kuifanya kwa umahiri kupitia diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Bodi ya Maziwa Tanzania imeendelea kusimamia biashara ya maziwa nchini, ambapo jumla ya lita za maziwa milioni 101.48 zenye thamani ya shilingi bilioni 152.22 zilisindikwa na kuuzwa katika masoko ya ndani na nje ndani ya nchi. Aidha, vibali vya kuingiza maziwa kutoka nje ya nchi vimepungua kutoka vibali 630 vyenye jumla ya lita milioni 11.55 zenye thamani ya shilingi bilioni 22.97 mwaka 24/25 hadi vibali 609 vyenye jumla ya lita milioni 10.09 zenye thamani ya shilingi bilioni 21.62 kwa mwaka 2025/26.
kutokana na hatua za serikali za kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kuongeza usindikaji ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ya ngozi imeendelea kuimarika ambapo hadi kufikia Aprili 2026 jumla ya vipande vya ngozi ghafi milioni 2.27 vyenye uzito wa kilo milioni 7.08 na thamani ya shilingi bilioni 8.07 viliuzwa katika nchi za Nigeria, Kenya, Djibouti, Ethiopia, China, Ghana, Togo na Pakistan, ikilinganishwa na vipande vya ngozi milioni 1.65 vyenye uzito wa kilo milioni 6.29 na thamani ya shilingi bilioni 7.95 vilivyouzwa mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika viwanda vya kusindika ngozi ambapo hadi Aprili 2026 jumla ya vipande 478,850 vya ngozi ya ng'ombe na 994,000 vya ngozi za mbuzi na kondoo vyenye thamani ya shilingi bilioni 37.17 vimesindikwa katika hatua za awali na vipande 522,898 vimesindikwa hadi hatua ya kati na kuuzwa nje ya nchi kwa thamani ya shilingi milioni 668.79. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 34 hadi 40 wa kitabu cha hotuba. Maji, ardhi ya malisho na vyakula vya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mipango na Matumizi ya Ardhi imeendelea kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyowezesha kutenga hekta 196,324.25 za maeneo ya malisho mwaka 25/26. Mipango hiyo imefanyika katika vijiji 187 vya wilaya 22 katika mikoa 18. Mipango hii imewezesha ardhi iliyotengwa kwa ajili ya malisho kufikia jumla ya hekta milioni 3.69 kwa mwaka 2025/26 kutoka hekta milioni 3.49 mwaka 2024/25. Aidha, hadi kufikia Aprili 2026 hekta milioni 1.35 katika vijiji 365 zimepimwa na kutangazwa. Hekta 216,971.56 katika vijiji 114 zimefanyiwa upembuzi na uhakiki kwa ajili ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mbegu za malisho hapa nchini umeongezeka kwa asilimia 85.5 kutoka tani 222.54 mwaka 2024/25 hadi tani 411.25 mwaka 2025/26 kwenye mashamba ya serikali na binafsi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.78. Aidha, uhifadhi wa malisho umeongezeka kwa asilimia 128.49 kutoka tani 14,185 mwaka 2024/25 hadi tani 32,411.31 mwaka 25/26 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.03. Udhibiti wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kuimarisha mikakati ya udhibiti wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Katika mwaka 2025/26 serikali imewatambua jumla ya wafugaji 3,021 katika halmashauri za Mvomero, Gairo, Kilombero, Kilosa, Malinyi, Ulanga, Mlele, Sikonge, Kaliua, Urambo, Bahi, Kibaha, Mbarali, Magu na Sengerema. Hatua hizo zinalenga kuwapatia wafugaji elimu ya umiliki wa ardhi, matumizi endelevu ya rasilimali za malisho na kuhamasisha upangaji wa ardhi ya malisho. Ushirikishwaji wa wadau katika uendelezaji wa maeneo ya malisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la watu na wanyamapori imewezesha uendelezaji wa ekari 12,085 katika vijiji 26 kwa kuondoa vichaka, mimea vamizi na kudhibiti mmomonyoko wa udongo kwa kufukia makorongo yenye urefu wa kilomita 173 katika kongani za malisho za Leleki, Muriamunyi, Muriatata katika wilaya za Longido, Sepeko katika wilaya ya Monduli na Mwada Ngaiti katika wilaya ya Bariadi. Vile vile wizara kupitia programu ya Sustainable Nature Based Livelihoods imewezesha uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji ambapo vijiji 44 vya wilaya za Simanjiro, Longido na Mbulu vimeandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi na kutenga maeneo 53 ya malisho yenye jumla ya hekta 790,865.54 ambazo zimepatiwa hati miliki za kimila kwa lengo la kuimarisha umiliki na usimamizi wa maeneo hayo, hivyo kuchangia kuongezeka kwa upatikanaji wa malisho. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 40 hadi 44 wa kitabu cha hotuba. Uendelezaji wa rasilimali za vyakula vya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 25/26 jumla ya maeneo 949 ya kuzalisha, kuuza na kuhifadhi rasilimali za vyakula vya mifugo yamekaguliwa na kupatiwa vibali. Aidha, jumla ya maeneo mapya 57 katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Mbeya, Shinyanga, Dodoma, Kagera, Kilimanjaro, Tanga, Rukwa na Mwanza ya kuzalisha vyakula vya mifugo yamesajiliwa. Usajili huu umeongeza maeneo ya kuzalisha vyakula vya mifugo kutoka maeneo 279 mwaka 2024/25 hadi maeneo 336 mwaka 25/26. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 uzalishaji wa vyakula vya mifugo umeongezeka hadi tani 898,750 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.44, ikiwa ni ongezeko la asilimia 24.69 ikilinganishwa na tani 720,000 mwaka 2024/25 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.15. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 55 hadi wa 45 hadi 46 wa kitabu cha hotuba. Utafiti, mafunzo na huduma za ugani. Utafiti wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2025/26 jumla ya miradi 51 ya utafiti inayohusu uboreshaji wa mbari za mifugo, nyanda za malisho na wingi wa mtawanyiko wa samaki katika eneo la Ziwa Tanganyika na ukanda maalum wa uchumi wa bahari imeratibiwa. Vile vile TARIRI, taasisi za TARIRI na TAFIRI zimesambaza teknolojia 19 zilizoibuliwa kutokana na utafiti uliofanyika kwa lengo la kuwafikia wadau katika mnyororo wa thamani wa sekta za mifugo na uvuvi. Mafunzo ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Mifugo na Uvuvi, yaani LITA na FETA, imeongeza udahili kutoka wanafunzi 6,013 mwaka 2024/25 hadi wanafunzi 6,088 mwaka 25/26. Aidha, wizara kupitia wakala hizo inaendelea na zoezi la kuhuisha mitaala mbalimbali ikiwemo mtaala wa mafunzo ya usimamizi wa bandari za uvuvi na lojistiki na mtaala wa teknolojia ya uzalishaji wa kuku. Huduma za ugani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha huduma za ugani nchini, wizara imetoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani wa mifugo na uvuvi 1123 kutoka katika halmashauri 184 kuhusu usimamizi wa sheria za mifugo na uvuvi, kuhusu pia uanzishwaji wa mashamba ya malisho ya mifugo, mbinu bora za ukuzaji viumbe maji, usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi na matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Mafunzo hayo ni mwendelezo wa kuwapatia mafunzo rejea maafisa ugani nchini, ambapo jumla ya maafisa ugani 2781 kati ya 5006 waliopo wamepatiwa mafunzo rejea. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 46 hadi 50 wa kitabu cha hotuba. Mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inaendelea na utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, ambapo serikali imetoa shilingi bilioni 7 ili kuwawezesha vijana 308 kuwekeza katika miradi ya ufugaji samaki kwenye vizimba, kilimo cha mwani, ufugaji wa majongoo bahari na unenepeshaji wa kaa nchini. Aidha, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 23.69 zilizotolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuwawezesha vijana kupata mikopo yenye masharti nafuu ya kuwekeza katika sekta za mifugo na uvuvi. Na fedha hizi zilitolewa kutokana na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya siku 100 za uongozi wake. Hadi Aprili 2026, wizara imepokea na inaendelea kuchambua jumla ya maombi 3004 ya vijana wanaohitaji kujiajiri katika minyororo ya thamani ya sekta za mifugo na uvuvi kupitia fedha hizi. Na fedha hizi zinasimamiwa na benki yetu ya kilimo ya TADB. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia imeanza kutekeleza mradi wa BBT Wa miaka 5 katika kituo chake cha taasisi ya TARILI Kongwa. Mradi huu unalenga kuwawezesha vijana na wanawake kujiajiri kupitia mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo, hususan unenepeshaji wa mbuzi kibiashara, uzalishaji wa malisho kwa kutumia teknolojia ya umwagiliaji pamoja na uchakataji wa vyakula vya mifugo kibiashara. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 50 hadi 52 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upatikanaji na usambazaji wa chanjo za magonjwa 13 ya kipaumbele. Katika kuimarisha upatikanaji wa chanjo za magonjwa yanayoathiri afya ya mifugo na biashara za kikanda na kimataifa pamoja na magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, upatikanaji wa usambazaji wa chanjo nchini umeongezeka kutoka dozi milioni 728.15 mwaka 2024-25 hadi dozi milioni 750.33 Aprili 2026. Aidha, uzalishaji wa chanjo ndani ya nchi yetu umeongezeka kutoka dozi milioni 153.95 mwaka 2024-25 hadi dozi milioni 200.92 Aprili 2026. Ongezeko hilo limechangiwa na hatua mbalimbali za kuhamasisha wafugaji kuchanja mifugo yao. Utekelezaji wa kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuiwezesha Tanzania kufikia vigezo vya kimataifa katika biashara ya mifugo na mazao ya mifugo katika mwaka 2025-26, serikali imeendelea kusimamia kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa iliyozinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia kampeni hiyo, wizara imenunua na kusambaza jumla ya dozi milioni 19.10 za chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, sokota ya mbuzi na kondoo, dozi milioni 17.22 na mdondo wa kuku dozi milioni 40.00. Pia kampeni hiyo imewezesha kufunguka kwa soko la nyama, vifaranga vya kuku wa mayai katika nchi za Qatar, Ushelisheli, Sierra Leone, Cote d'Ivoire na China. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 52 hadi 56 wa kitabu cha hotuba. Uzalishaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2025-26 uzalishaji wa samaki umeongezeka kwa asilimia 7.4 kufikia tani 526,763.40 zenye thamani ya shilingi trilioni 4.90 ikilinganishwa na tani 490,372.83 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.12 zilizovunwa katika kipindi kama hiki mwaka 2024-25. Hata hivyo, uzalishaji huu bado haukidhi mahitaji ya samaki ambayo ni wastani wa tani milioni 1.25 kwa mwaka. Katika serikali inaendelea na hatua mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya samaki nchini zikiwemo kudhibiti uvuvi usiozingatia sheria, kuhamasisha uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu, kuhamasisha na kuwekeza katika shughuli za viumbe maji pamoja na kuimarisha ulinzi wa rasilimali za uvuvi katika maji ya asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania imeendelea kuwa kinara wa uzalishaji wa mwani barani Afrika ambapo hadi Aprili 2026 tani 132,479.29 za mwani zenye thamani ya shilingi bilioni 13.91 zimezalishwa ikilinganishwa na tani 88,615.2 zenye thamani ya shilingi bilioni 9.30 zilizozalishwa katika kipindi kama hiki mwaka 2024-25, sawa na ongezeko la asilimia 49.5. Ongezeko hili linatokana na hatua za serikali za kuhamasisha uzalishaji kwa kuwapatia wakulima wa mwani mafunzo, pembejeo, kuhamasisha matumizi ya bidhaa zitokanazo na mwani na kuimarika kwa masoko. Biashara ya mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 25-26 biashara ya mazao ya uvuvi katika soko la ndani imeendelea kuimarika ambapo hadi mwezi Aprili 26, 2026 jumla ya tani 439,673.63 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.20 ziliuzwa katika soko la ndani ikilinganishwa na tani 422,639.10 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.83 zilizouzwa mwaka 2024-25. Kuimarika kwa biashara ya samaki katika soko la ndani kumetokana na kuimarika kwa miundombinu ya ubaridi ya kuhifadhi mazao ya uvuvi na miundombinu ya usafirishaji wa mazao ya uvuvi. Usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa lengo la kudhibiti uvuvi na biashara ya mazao ya uvuvi isiyozingatia sheria, wizara imefanya doria zenye siku Kazi 4202 sawa na asilimia 50.02 ya siku kazi 8400 zilizopangwa kwa mwaka 2025/26. Matokeo ya doria hizo yaliwezesha kukamatwa kwa zana mbalimbali zisizoruhusiwa kisheria ikiwemo nyavu za timba 4768, nyavu za makila 2167, nyavu za dagaa 4075, nyavu za kokoro 9048, ikiwemo kokoro la mita 700, yaani viwanja 7 vya Benjamin Mkapa lililokamatwa katika halmashauri ya Uvinza mkoani Kigoma. Vile vile watuhumiwa 1047 waliokuwa wakifanya shughuli za uvuvi kinyume cha sheria walikamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Kokoro hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilivutwa kwa masaa 6 baada ya wananchi kula ugali wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kuimarisha vituo vya ulinzi na usimamizi wa rasilimali kwa kuvipatia boti 10 na pikipiki 40 kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za uvuvi. Aidha, wizara inaendelea kuwezesha upatikanaji wa ndege nyuki 2, gari 3 na pikipiki 14 kwa ajili ya kuimarisha shughuli za ulinzi wa rasilimali za uvuvi katika maziwa makuu na bahari ya Hindi. Ukaguzi wa mazao ya uvuvi yanayosafirishwa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 25/26 wizara imeendelea kuimarisha udhibiti wa ubora na usalama wa mazao ya uvuvi kwa kufanya ukaguzi kwenye maeneo ya uzalishaji, masoko na vituo vya mipakani vya kusafirisha mazao nje ya nchi. Taarifa ya kina inapatikana katika ukurasa wa 64 hadi 66 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2025/26 jumla ya vibali 245 vimetolewa vikijumuisha vibali 94 vya kuingiza chakula cha samaki kutoka nje ya nchi, vibali 76 vya kusafirisha mwani mkavu nje ya nchi, vibali 75 vya ukuzaji viumbe maji kibiashara. Aidha, leseni 9 za kusafirisha mwani kwenda nje ya nchi zimetolewa. Ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Aprili 2026 uzalishaji wa vifaranga vya samaki umeongezeka kwa asilimia 63.6 kufikia milioni 202.67 ikilinganishwa na vifaranga milioni 123.88 vilivyozalishwa mwaka 24/25. Ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa idadi ya vitotoleshi kutoka 49 hadi 66. Aidha, matumizi ya chakula bora cha samaki yameongezeka kwa asilimia 34.7 kufikia tani 20,510.69 kutoka tani 15,226.67 za mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 jumla ya wananchi 21,910 wamepatiwa mafunzo kuhusu mbinu bora za ufugaji samaki ikilinganishwa na wananchi 11,216 kwa mwaka 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 95.3. Pia wakulima 5,595 wa mwani wamepatiwa mafunzo ikilinganishwa na wakulima 2,563 mwaka 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 118.8. Vile vile ujenzi wa mabwawa na vizimba umeongezeka ambapo hadi Aprili 2026 yamefikia mabwawa 35,720 na vizimba 3,343 ikilinganishwa na mabwawa 34,642 na vizimba 1,636 kwa mwaka 2025/24/25, sawa na ongezeko la asilimia 3.1 na asilimia 104.3 mtawalia. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kupitia Mheshimiwa Rais kwa mchango wake na fedha alizozitoa kuhamasisha ufugaji wa samaki kwa vizimba. Vile vile wizara imeendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia za kisasa katika ufugaji wa samaki ambapo hadi Aprili 2026 jumla ya matanki 353 yanayotumia mifumo ya kurejeleza maji yamesanikishwa katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 wizara imeendelea kupandikiza samaki katika maji ya asili ili kuongeza upatikanaji wa samaki kwa lengo la kuhakikisha usalama wa chakula na lishe kwa wananchi. Hadi Aprili 2026 wizara imepandikiza vifaranga 844,000 vya samaki katika ziwa Ikimba lililopo wilaya ya Bukoba Bwawa la Haubi lililopo wilaya ya Kondoa Dodoma na bwawa la gereza la Kwamngumi lililoko Korogwe Tanga. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 58 hadi 70 wa kitabu cha hotuba. Taasisi za mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia taasisi za mifugo za TALIRI, LITA, TVLA, NARCO, TMB, TDB, NIC na TVLA imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa katika kuimarisha sekta ya mifugo na kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Taarifa zaidi kuhusu utendaji na utekelezaji wa taasisi hizi upo katika ukurasa wa 70 hadi 88 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia taasisi za uvuvi za TAFIRI, FETA, MPRU, NLQC, Maabara ya Uvuvi na DSFA pia zimeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mafanikio makubwa katika kuimarisha sekta ya uvuvi na kuongeza kipato kwa wananchi pamoja na pato la taifa. Taarifa ya kina ya utekelezaji wa taarifa hizi nilizozitaja upo katika ukurasa wa 88 hadi 100 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha shirika la uvuvi Tanzania, Wizara kupitia ufadhili wa programu ya kuendeleza uchumi na jamii ya Japan imekabidhiwa meli ya kisasa Tafico FV.01 ya uvuvi wa Bahari Kuu ambayo ilizinduliwa kwa kishindo na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 25 Aprili 2026. Na kwa wale waliofuatilia, shughuli haikuwa ndogo. Meli hiyo itaendeshwa kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP. Aidha, upatikanaji wa meli hii ni mojawapo ya hatua ya kimkakati katika kuimarisha TAFICO na uvuvi wa Bahari Kuu. Vile vile serikali inaendelea kuimarisha TAFICO kwa kuipatia vitendea kazi na miundombinu ya kisasa. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 91 hadi 100 ya kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAFICO ilikuwa tayari imelala usingizi fofofo, sasa hivi imezinduka na inaamka. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025-26 Wizara kupitia mradi wa ASDP2 imeendelea kusimamia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko yenye thamani ya shilingi bilioni 280.59, ambapo hadi Aprili 2026 ujenzi huu umefikia asilimia 97, na fedha zote hizi ni fedha za Watanzania, ni fedha za ndani. Kukamilika kwa bandari hiyo kutatoa ajira za moja kwa moja 300 na ajira 3,000 katika mnyororo wa thamani. Aidha, wizara inaendelea na ujenzi wa masoko ya samaki 6 na inaendelea na ukamilishaji wa taratibu za ununuzi wa meli nyingine 2 za uvuvi wa Bahari Kuu pamoja na ujenzi wa mialo 30 ya samaki. Taarifa ya kina inapatikana katika ukurasa wa 100 hadi 112 wa kitabu cha hotuba. Dawati la mitaji na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha mazingira ya uwekezaji, kuchochea uzalishaji na kuongeza tija katika sekta za mifugo na uvuvi, Wizara kupitia dawati la mitaji na uwekezaji imewaunganisha wadau wa sekta binafsi na taasisi za fedha katika mwaka 2025-26. Wizara kwa kushirikiana na benki za CRDB, Equity Bank, NMB, TADB na TCB imewezesha upatikanaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 698.14. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 417.69 zilitolewa kwa sekta ya uvuvi kwa wanufaika 27,214 na shilingi bilioni 280.45 zilitolewa kwa sekta ya mifugo kwa wanufaika 5,356. Utawala bora, jinsia na ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha utawala bora na utoaji wa huduma kwa wananchi, jumla ya watumishi 89 wameajiriwa, 76 wamepandishwa vyeo, 22 wamebadilishwa kada na 8 wameteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Aidha, wizara imewezesha watumishi 113 kushiriki bonanza la michezo na mashindano ya Shimiwi ili kuimarisha afya zao na kupunguza magonjwa sugu yasiyoambukizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa mwaka 2025/26 wizara ilihamasisha jumla ya watumishi 1041 kujikinga na VVU na ukimwi na magonjwa mengine sugu yasiyoambukizwa kwa kutoa vifaa kinga na kuhamasisha watumishi kupima afya zao kwa hiari, ambapo jumla ya watumishi 107 walihamasishwa na kupimwa afya zao kwa magonjwa sugu yasiyoambukizwa. Teknolojia ya habari na mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 wizara imeendelea kusimamia na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA ya wizara inatoa huduma bora kwa wananchi na inasomana na mifumo mingine ndani ya serikali. Taarifa zaidi inapatikana katika ukurasa wa 112 hadi 117 wa kitabu cha hotuba. Mpango wa bajeti kwa mwaka 2026/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa bajeti wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu 99 kwa mwaka 2026/27 umeandaliwa kwa kuzingatia mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2026/27, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano awamu ya 4 kwa kipindi cha 2026/27 hadi 2030/31, mpango kabambe wa kilimo 2050, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2026/27, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hotuba ya kuzindua Bunge la 13 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na malengo endelevu ya maendeleo ya mwaka 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa bajeti wa wizara pia umezingatia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, na mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo kwa kipindi cha mwaka 2022/23 hadi 2026/27, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya uvuvi wa mwaka 2022/23 hadi 36/37 na programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ya mwaka 21/22 2026/27. Masuala mengine yaliyozingatiwa katika kuandaa mpango huo yanahusu sera za mifugo na uvuvi. Vipaumbele vya mpango. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2026/27 mpango wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi utatekelezwa kupitia vipaumbele vifuatavyo: kuongeza uzalishaji, masoko na thamani ya mazao ya mifugo na uvuvi, kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za mifugo na uvuvi, kuhamasisha uwekezaji katika sekta za mifugo na uvuvi na kuimarisha utafiti, mafunzo na huduma za ugani kwenye sekta ya mifugo. Makadirio ya ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka 2026/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 26/27 fungu 99 limepangiwa kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 166. Kati ya kiasi hicho shilingi 99 bilioni 494 milioni 900. Itaendelea kuwashukuru wote waliochangia kwa namna moja, kuwashukuru wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuiwezesha wizara kutekeleza majukumu yake na kwa mafanikio katika mwaka 2025/2026 ambayo yametokana na ushirikiano na misaada ya kifedha na kiufundi kutoka kwa washirika wa maendeleo ikiwemo mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, taasisi za fedha za kitaifa na kimataifa, asasi zisizokuwa za kiserikali, sekta binafsi, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na waheshimiwa wabunge, madiwani, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Taarifa zaidi kuhusu wote ambao tunatambua mchango wao inapatikana katika ukurasa wa 159 hadi 163 ya kitabu cha hotuba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe niwashukuru mawaziri walionitangulia, na bahati nzuri watatu ni wabunge katika bunge hili la 13, Mheshimiwa Ndaki, Mheshimiwa Ulega na Mheshimiwa Ashatu. Wamejenga msingi imara ambao mimi na wenzangu tunajisikia fahari kuwa sehemu ya mchango wao. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee nimpongeze na kumshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliongoza taifa letu kwa weledi, umahiri na maarifa na ustahimilivu. Namshukuru pia kwa maelekezo anayotupatia kama wizara kuhakikisha rasilimali za mifugo na uvuvi zinachangia katika uchumi wa bluu ili kukuza uchumi wa taifa kwa maendeleo endelevu.
Mukhtasari wa maombi ya fedha kwa mwaka 2026/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2026/27 Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaomba kutumia jumla ya shilingi bilioni 433 milioni 379 na 125 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 98 279 milioni na 420 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 335 na 99 milioni na 705 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mchanganuo ni kama ifuatavyo. Fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 98 milioni 279 na 420 elfu. Matumizi ya mishahara ni shilingi bilioni 49 452 milioni na 723 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi 48 bilioni 826 milioni na 697 elfu. Fedha za matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 335 na 99 milioni na 705 elfu. Fedha za ndani ni bilioni 193 milioni 795 na 218 elfu. Fedha za nje ni shilingi bilioni 141 milioni 304 na 487 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.mifugouvuvi.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wako na hoja imeungwa mkono.